Mheshimiwa Makamu wa Rais, na ambayo yako mezani, tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, naambiwa yako jikoni, tunaomba yakamaliziwe, ni kilomita 20 kutoka Kigongoni kuelekea mpaka Selela na Engaruka. Tunakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tuko mji, tuko bonde la Mto wa Mbu. Tuko bonde la Mto wa Mbu. Mheshimiwa Rais, nilimuomba soko kwa ajili ya kina mama Mto wa Mbu. Niliomba soko la kisasa kwa ajili ya mama Mto wa Mbu. Wakaja wataalamu, tukapata soko linajengwa pale Usuba, lakini na mimi fedha za mfuko wa jimbo tukaanza kujenga soko la hapa Mto wa Mbu. Lakini niseme changamoto kubwa ya bonde la Mto wa Mbu ni miundombinu ya maji ya Mto wa Mbu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, lazima tukumbuke kama serikali na kama taifa, Mto wa Mbu ndio lango kuu la mapato ya utalii nchi nzima. Miundombinu hii ya Mto wa Mbu, yakija mafuriko hapa, watu inabidi wahame, misikiti watu wameshindwa kusali. Kulikuwa na adha kubwa sana mwezi uliopita. Tunafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais, mabadiliko ya tabia nchi yako chini ya ofisi yako ya mazingira. Tunakuomba mtukumbuke kwa bajeti na kwa mafunzo, mji wa Mto wa Mbu tuokoe. Mji wa Mto wa Mbu ni pato kuu la taifa la utalii nchi hii. Tunaomba sana mtufikirie sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mmenipa kazi ya kufanya na nitaifanya kwa bidii zote. Monduli oye! Monduli oye! Kuna kale kabarabara kanatoka hapa kwenda wapi tena? Mpaka Ngorongoro. Mto wa Mbu mpaka Ngorongoro, si ndio? Tunakwenda kwenye bajeti sasa. Tunakwenda kwenye bajeti kuu ya serikali. Waziri Mbarawa, unisikie kwenye bajeti yako ya mwaka huu unaoanza, barabara hii ikaonekane. Monduli oye! Monduli oye! Na changamoto nyingine kama nilivyoahidi, ndugu zangu, tutakwenda kuzifanyia kazi. Lakini na hayo mengine uliyosema kuhusu maji ya mto huu wa Mto wa Mbu, nitamtuma waziri wangu, atakuja hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkae mzungumze, muone namna bora ya kuwa na mradi maalum ya kuhakikisha kwamba maji katika mto huu hayawi kero, yanakuwa ni manufaa kwa wana Mto wa Mbu. Mto wa Mbu oye! Mto wa Mbu oye! Nirudie tena kuwashukuru ndugu zangu. Yaani nimefurahi sana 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 kwa heshima hii mlionipa. Na nirudie tena, Monduli ni kati ya wilaya ambazo sijafanya ziara rasmi. Kwa hiyo nitafanya ziara rasmi katika wilaya ya Monduli na wilaya nyingine zilizobaki.
Kwa hiyo kwetu sisi ni heshima kama wana Monduli na tumefurahi sana kwa kweli, kwa sababu leo hii kiu ya mwana Monduli imepona. Kulikuwa kuna shida ya mafuriko hapa Mto wa Mbu. Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumzia na kutolea maelekezo. Kulikuwa kuna tatizo la umeme kwenye baadhi ya vijiji, amezungumza na kutolea maelekezo. Lakini hali kadhalika hali ya kuongeza miundombinu kwa ajili ya mifugo ambayo ni sehemu kubwa ya watu wetu wa Monduli wanajihusisha na ufugaji. Kwa hiyo kwa kifupi sisi wana Monduli tumepona.
Kwa kweli kwanza tumefarijika sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kufika Monduli. Tumemsimamisha Mto wa Mbu, amefurahi, tumempokea mnavyoona wenyewe. Ametoa ahadi lukuki kuhakikisha anamfikishia Mheshimiwa Rais kwamba barabara ya kutoka Kigongoni mpaka Loliondo inakwenda kufanyika, na ametuahidi kwamba atamtuma waziri ofisi yake kuja kuangalia swala la mafuriko kwenye mji wa Mto wa Mbu. Kwa kweli amezungumza mambo mengi, amezungumza swala la soko, amezungumza swala la maji, yote ataenda kuifanyia kazi na kumshauri rais juu ya Monduli. Na ametuahidi tena anarudi Monduli kwa ziara rasmi kwa ajili ya kuitembelea Monduli.
Naitwa Habiba Ramadhani, natokea kata ya Majengo, mwenyekiti wa UWT. Nashukuru sana, mafuriko yanatusumbua sana na changamoto hii ikitatuliwa tutakuwa tuko vizuri kwenye bonde letu la Mto wa Mbu, hususani kwenye changamoto ya mafuriko. Na mto kama alivyosema mito, ule mto unaotusumbua utafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Makamu wa Rais.